Cholo.
Yes.
Nashukuru umeitikia wito wangu. Ujumbe wangu uliupata?
Salamu zako nilizipata kupitia rafiki yangu, na alivyonipa namba sikutaka kuchelewa, nikaamua nikupigie moja kwa moja mpaka sasa tumeonana.
Mimi nashukuru tu umefika mpaka hapa.
Sasa
Unajua nini Cholo?
ndio.
Sijawahi kutegemea kama ipo siku furaha yangu itategemeana na mtu.
Ndio.
Na mtu mwenyewe ni wewe. Cholo, nakupenda sana.
Mbona ghafla halafu kama unanishangaza vile?
Sawa, lakini najua mapenzi hayahitaji mazoea. Kwamba mimi nimekupenda muda mrefu na ndio maana mpaka nikamtuma rafiki yako aje akwambie. Na kusema nakupenda Cholo namaanisha. Na sio tu labda nakupenda kwamba tuchezeane. Natamani ipo siku nipate mtoto na wewe.
Mtoto?
Yeah. Nipate familia na wewe. Uitwe baba kupitia watoto wangu mimi. Najua Cholo wewe ni mwanaume ambaye una vigezo vya kuwa na kila aina ya mwanamke. Lakini ninapokuambia nakupenda namaanisha.
Kwa hiyo unahitaji pia wapenzi kabisa.
Yeah.
Sawa.
Come on Cholo. Nakupenda. Na namaanisha, yani siwezi kuishi bila wewe. Furaha yangu unayo wewe. Nakuomba please.
Basi sawa. Sawa. Mimi sina la kuongea sana kwa sababu wewe ushazungumza hivyo. Na mimi binadamu vile vile na maamuzi. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba sitaki au vipi, lakini siwezi nikaamua haraka, inakuwa sio vizuri. Naomba unipe muda kidogo tu nifikirie kidogo, alafu nitakupa jibu.
Come on Cholo. Unajua nimesubiri muda mrefu sana. Nimesubiri muda mrefu. Nimekufuatilia muda mrefu. Na ndio maana mpaka nimeamua kumtuma rafiki yako na leo niko hapa kwa ajili yako.
Ndio maana mimi nakwambia basi usijali na usichukie wala usichoke. Mimi nakuahidi tu kila kitu kitaenda sawa. Nivumilie tu katika hizi siku mbili, nitakupa jibu zuri. Namba za simu zipo, tunawasiliana, usijali.
Sawa. Na kuhusu pesa usijali. Pesa ninazo. Yaani kitu kinachoitwa pesa kwangu sio shida. Labda kama kuna kitu unahitaji unaweza kuniambia.
Basi usijali. Ulisema unataka kuzaa na mimi?
Yeah, nahitaji kuzaa na wewe. Na shida yangu kubwa ni mtoto.
Basi sawa, usijali. Basi mimi nikuache niweze kuwahi kidogo.
Cholo, mbona unawahi kuondoka? Malizia basi hata kinywaji.
Sawa, unajua sijazoea hizi sehemu, kwa hiyo najiona kama siko huru vile.
Basi kama hujapapenda siku nyingine nitakupeleka sehemu nyingine.
Itakuwa vizuri zaidi.
Malizia kinywaji.
Haya, asante.
Kuna aibu aibu wewe.
Cholo, nashukuru kukutana naye mara nyingine tena, maana mara mwisho mimi na yeye tulikwazana. Kwa hiyo nakuomba msamaha, unisamee. Yalopita tufanye yamepita, tugange yajayo. Nakuomba tu uwe rafiki yangu.
Kwa hiyo umekaa umefikiria, umejua kabisa kama ulishafanya makosa.
Nimejua kosa langu, ndio maana nimekuomba msamaha.
Basi hamna shida. Mimi nimekusamehe. Na hakuna tatizo lolote ambalo litatokea, lakini hakikisha hamna mtu yote ambaye anajua kama mimi tulikuwa na chochote kile, haswa haswa mke wangu. Sitaki ajue chochote kile. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Basi hamna shida, hilo limeisha. Kuanzia sasa hivi wewe rafiki yangu.
Sasa nimefurahi kusikia hivyo.
Na kwa kuwa nilishaga kublock, nitakueneblockua. Okay basi, hamna shida.
Choro, unaondoka hata kuniaga?
Vipi shoga yangu? Toka ulivyosema unaagiza mzigo kutoka China mpaka sasa hivi naona uko kimya.
Wewe acha tu ndugu yangu, kuna vitu vimeingiliana, mambo yangu hayako sawa kabisa, yaani mpaka nahisi kuchanganyikiwa sasa.
Kipi kinakukwamisha?
Ni mambo tu ya familia, si unajua tena familia zetu hizi, kwa unakuta kuna vitu vingi vimeingiliana na siwezi ku concentrate na vitu viwili, niwekeze kwenye biashara nitoe pesa nyingi alafu nije kukwama baadaye, nitapata hasara kubwa. Kwa hiyo nimeona tu nisubiri kwanza. Vipi, umeshaagiza?
Mimi nishaagiza mzigo kutoka Kongo na hivi karibuni unaingia.
Hongera.
Asante.
Sasa mimi nataka tutoke.
Wewe tena?
Yeah.
Unataka twende wapi?
Wote tukaenjoy.
Yes. Okay, fine. Kajiandae.
Sawa, nimekaa sana humu ndani.
Natamani siwa kweli, yanayotokea si dhahiri, maana chotazama sioni, nachosikia sitaraji. Maisha yapotofu imani, mawazo funika usoni, nipoteze furaha ya wengi, maana jichukia sijipendi, ninusuru huenda nikakae kimya.
Mke wangu, una shida gani? Ha? Mke wangu, una shida gani? Mpaka unakunywa pombe alafu unalia. Shida nini? Mke wangu, mimi sipendi ujue unavyokuwa hivyo. Kama kuna tatizo unaniambia, tunajua tunalisolve vipi. Sio hivyo unakunywa pombe, unajililia peke yako. Na hii tabia umeanza lini ya kunywa mapombe? Nisikilize mke wangu, mimi nakupenda sana wewe. Alafu hakuna mtu kama wewe katika maisha yangu. Uje una mchango mkubwa sana mke wangu. Alafu sitarajii kufanya kitu chochote kibaya juu yako. Nakupenda mke wangu. Kwa hiyo kama kuna chochote unakiwaza kibaya au kama kuna mtu amekukosea labda au kuna mtu amekwambia vitu vibaya, unaweza kuniambia, mimi naweza nikasolve, lakini sio hivyo mke wangu. Sipendi unavyokuwa, mimi naumia. Sitaki tena jirudie na kunywa pombe, sitaki. Sitaki jirudie kunywa pombe, sitaki. Mke wangu. Basi, basi, basi mke wangu, basi. Mke wangu ni mzuri, mrembo. Sawa? Basi usilie. Basi. Naona mazingira peke yako umeyazoea kabisa.
Karibu shemu.
Asante sana. Mimi nimekuja hapa na mazungumzo kidogo na wewe, kwa hiyo nakuibia muda wako kidogo, naomba unisamehe.
Usijali.
Sawa sawa. Shemu, mimi bwana na mdogo wako hatuko sawa. Mdogo wako kwa sasa hivi hayuko sawa kabisa, tena na mimi hataki kuzungumza chochote. Amekuwa mtu wa kukasirika, amekuwa mtu wa kulia, na kibaya zaidi sijajua ili kitu kama huko kwenu alikuwa nacho, ila kwangu mimi sasa hivi ndio kinanishangaza. Maana nilimuona anafanya ile tukio mara moja tu, anakunywa pombe. Yaani amekuwa ni mtu ambaye akijisikia tu kununua kinywaji cha pombe ananunua anakunywa. Na mimi nishamwambia sio mara moja sio mara mbili, hiki kitu mimi sikitaki, lakini amekuwa mtu ambaye ananiangalia tu anijibu chochote, na kama atanijibu basi atanijibu kiukali. Sasa Shemu, mimi mtoto wa kiume sikutaka kufanya maamuzi mabaya wala maamuzi magumu. Nikaona kwanza nije kukushirikisha wewe, sababu wewe ni mdogo wake, unaweza ukazungumza naye. Maana mimi kila nikizungumza naye hamna ambacho nakipata.
Au mna ugomvi shemeji?
Kama matatizo ni matatizo ya kawaida tu, huenda labda nikichelewa kurudi kazini au labda kuna kitu ameniagiza sijanunua. Ugomvi ule wa kawaida wa kimahaba, sio kusema ugomvi kwamba yani tusizungumze kabisa. Hatuna ugomvi huo.
Sasa shemu hapo inabidi nimuite nizungumze naye Sofi huyo.
Au unataka kumuita ongee naye?
Ehe, nitamuita kwa muda wangu lakini. Ehe, maana yule mdogo wangu hajawahi nificha chochote.
Sawa sawa.
Ananiambiaga.
Sawa sawa.
Sasa nijue tatizo ni nini, akishaniambia mimi nitakupa mrejesho nikwambie.
Okay.
Ehe, kama kuna ambaye haendi sawa mimi nitakwambia. Na tena mkiwa kuna vitu mnagombana, yaani jitahidi tu kukaa naye. Unajua si wanawake tukiwa na hasira, ukija kumuuliza kitu sio rahisi kukuambia. Unamwacha kwanza na punguza ile hasira yake.
Sawa sawa.
Mnakaa mnazungumza yanaisha.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo naomba tumvumilie. Mimi nitazungumza naye kuhusu hilo swala la pombe. Sijawahi kwa kweli sikia. Alafu nijue tatizo ni nini. Pengine anaweza akanywa pombe kwa sababu ya mawazo. Stress zake au anashindwa kukwambia tatizo alionalo. Anashindwa kukwambia, anaamua aende akanunue pombe, hakanywe, apunguze mawazo yake. Ila hilo swala nitaongea naye kwa nini anakunywa pombe. Wala usijali shemeji yangu.
Basi itakuwa mzuri sana ukimuita, ukizungumza naye kidogo, na mimi naweza kanisaidia, huenda akakuzungumzia chochote kile atakwambia. Maana hii sio kawaida yake, afu mimi si unajua yule mimi nampenda sana mdogo wako. Alafu nikimwona yuko vile, yani sio siri, najisikia vibaya.
Nitakwambia, nitakupa majibu na mrejesho wako.
Natamani siwe kweli, yanayotokea si dhahiri, maana chotazama sioni, nachosikia sitaraji. Maisha yapotofu imani, bawa zafunika usoni, nipoteze furaha ya wengi, maana jichukia sijipendi, ninusuru huenda nikakae kimya milele, maumivu zigo la miiba mwenzenu la nchoma, najaribu siwezi, nikitafakari najiona mwenyewe, mawazo nanirudia, mimi sikupagawa na kuchomoka siwezi kwa siri, siri ya maumivu, siri ya maumivu, najaribu ila siwezi kuimili.